Aliyemtumikia na kumwamini na kusubiri. Bwana Yesu alisaidie kanisa lake. Anasema, now the hireling flees because he merely serves for wages and is not himself concerned about the sheep. Na kwa hivyo hajali kwa habari ya kondoo, huwa hajali, huwa hawezi kufuatilia chochote, hawezi kumwangalia mtu. Kwa nini? Yeye ameajiriwa. Ataangalia nani wameingia, wana fedha kiasi gani, potelea mbali. Huyu ni muombe, ana pesa kiasi gani? Kama hana pesa siwezi kumwombea. Unaona? Kwa hivyo anasema huyu hawezi kufuatilia, hana roho ya kujali. Kwa hivyo tunaeleza kwamba mchungaji mwema ana roho ya nini? Ya kujali. Ana roho ya kufuatilia. Ana roho ya kuangalia kwa nini mtu huyo hapatikani, kwa nini mtu huyo haendi sawa, kwa nini mtu huyo ana shida hii, tufanye nini Bwana Yesu, msaidie mtu huyu. Anatafiti, anatafuta kujua, anaomba, anafunga, anakesha, anatafuta suluhisho la matatizo ya kondoo hao kwa sababu anajali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anajali, anaangalia kujali maisha ya kondoo kiroho, maisha ya kondoo kimwili, kiufahamu, kisaikolojia, kiafya. Wana shida gani? Wana hali gani? Lakini yule aliyeajiriwa kwa sababu ya fedha na mali, yeye haangalii vitu hivyo. Kondoo hutawanywa kwa namna hiyo, kwa sababu yeye hajali kabisa. Anasema mstari wa 14. Yes. Ema. Mstari wa 14. Anasema, I am the good shepherd. Mimi ni mchungaji mwema. Anarudia. Mstari wa 11 amesema, tena 14 anarudia vile vile. Mimi ni mchungaji mwema. Ukiona jambo limerudiwa mara mbili, limethibitishwa. Yesu amehakikishwa. Yesu amethibitishwa. Katika yeye watu wataokolewa. Yeye atakayelitia jina hili ataokolewa. Katika yeye kunao uzima wa milele. Hapana mwingine wa kuabudiwa ila yeye. Ndiye mwanzo. Alikuwepo kabla ya mwanzo, alikuwepo mwanzo, yupo mpaka leo, atakuwepo milele. Ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega. Haleluya. Amehakikishwa, hapana mwingine. Milima inamwinamia, bahari na inatetemeka kwa ajili yake, mbingu zinatikisika, ardhi inayumba. Yeye ndiye Mungu, hakuna mwingine. Mimea inamwabudu, wanyama kondeni wanamwabudu. Anapima mpaka viwango vya maji kwa mkono wake dunia nzima. Anapima mchanga wa bahari. Ana vipimo vya kila kitu pasipo sayansi ya darasani. Yeye ndiye Mungu. Amehakikishwa, ndio maana imerudiwa mara mbili. I am the good shepherd. Amehakikishwa ndiye mchungaji mwema tu. Hakuna kuzunguka mbuyu. Amehakikishwa. Jesus. Hallelujah. Amehakikishwa. Hakuna mchungaji mwingine mwema, yeye ni mwema. Mara ya pili amesema mimi ni mchungaji mwema. And I know. Tena anasema najua. Unajua hakuna hisia nzuri ya kimungu ya kiroho kama kujua. Haleluya. Hisia ya kujua ni nzuri sana. Anasema najua and recognize my own, na kuwatambua walio wangu. Kwa hivyo Yesu huyu huyu aliye mwema anajua ni nani katika ulimwengu mzima ambao ni wa kwake. Hii inashangaza. Kwa lugha rahisi, sio kila mtu aliye katika dunia ni wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Si kila mtu aliye katika umbo hili la dunia, sayari ya dunia, ni mtu wa Kristo. Hapana, anasema mimi nawajua na kuwatambua kabisa. Maana akitokea mtu, Yesu anaweza akatokea akakwambia huyo ni wa kwangu, kama alivyomwangalia Nathanieli. Akasema, Nathanieli, wewe ni Mwisraeli kweli kweli, hauna hila ndani yako. Alimjua, alimtambua Nathanieli. Ningependa kusema kwa jina la Yesu, afadhali Yesu akutambue, afadhali Kristo akujue na ujulikane kwake kwamba wewe ni wa kwake, na ujulikane kwake kwamba wewe ni mali yake. Akutambue katika kitabu cha uzima wa milele, akutambue katika ufalme wa Mungu wa mbinguni, akutambue katika maisha haya, akutambue katika huduma. Watu wanaweza kukutambua, madhehebu yanaweza kukutambua. Haleluya. Marafiki wanaweza kukutambua, lakini haitoshi. Ndugu zako, familia wanaweza kukutambua, lakini haitoshi. Afadhali Yesu akutambue, akujue, akutambue kwamba huyo ni wa kwangu, huyu mtumishi ni wa kwangu, hili kanisa ni la kwangu, hawa watu ni wa kwangu. Tofauti na watu kukujua ni hatari sana. Haleluya. Haleluya. Anasema and my own know and recognize me. Unaona mahusiano ya Kristo na kanisa, anasema yeye anawajua, anawatambua, one. Lakini number 2 anasema na wao wanamjua Yesu na wao wanamtambua yeye. Ha. Kumbe haiwezekani wewe kujulikana na Mungu na wewe haumjui Mungu pia. Haleluya. Kumbe haiwezekani kwamba Yesu anakujua na kukutambua alafu wewe haumjui na haumtambui. Anasema hiyo hapana. Haya sasa. Haleluya. Kwa hivyo anaweka bayana kwamba kama anakujua na anakutambua kwamba wewe ni mtumishi wake, wewe umeokolewa na yeye, wewe ni wa ufalme wa mbinguni, na wewe binafsi unajua pia. Yesu atusaidie. Na wewe binafsi unatambua hivyo hivyo kwamba yeye ni Mungu wako na ni mfalme wako. Hii inabariki. Kumbe anaowajua nao anawapa ufahamu ule ule, uelewa ule ule, nao wamjue. Ni ya baraka kiasi gani unaweza kuambia watu namjua Yesu, si mwamini tu namjua, si ndio? Yes. Yes, tunavuka ule uchanga wa kiroho. Si mwamini tu kwa sababu ya kuniponya, namjua Yesu. Yes. Si mwamini tu kwa sababu ya kutumika niende mbali, namjua ninayemtumikia. Ndio maana Paulo akasema namjua niliyemwamini na kusadiki kwamba anaweza kunikabidhi amana hii hata siku ya nini ya mwisho. Yeye alijua, hakuamini tu, alijua. Kwa nini? Inaonekana Mungu Kristo alimjua Paulo. Na ndio maana hata wale mapepo walisema Paulo tumjua na Yesu tumjua. Maana Paulo anamjua Yesu na Yesu anamjua Paulo. Kwa namna hiyo hauwezi kutuchanganya. Ninyi ni akina nani hapa? Kwa hivyo mahusiano yetu na Mungu ni ya yeye kutujua na sisi kufanya nini? Kumjua. Yeye kututambua katika ulimwengu huu na sisi kumtambua. Yes.
Yeye kutujua katika orodha ya watumishi wake na sisi kumjua kama yeye aliyetuita. Inaenda inashikana pamoja, inaivana, inafungamana kwamba yeye anatujua na sisi tunamjua. Kwa hiyo hatuwezi kumhubiri tusiyemjua. Yes. Hatuwezi kumshuhudia tusiyemjua. Hatuwezi kumshuhudia yeye ambaye hatujamuona katika maisha yetu. Tutamhubiri yeye tumjuae, yeye tunayemwelewa. Tutamhubiri yeye ambaye yumo ndani yetu, twamjua ni Mwokozi. Yes. Nafurahi kusikia hii. Na wajua walio wangu na kuwatambua. Sawa? Akiingia katika kundi la kanisa zima, halaiki ya watu Tanzania, dunia nzima, mabilioni ya watu, zaidi ya bilioni 6, anaangalia na kujua katika dunia kuna watu wangapi ni watu wa kwangu mimi. Nimewaokoa, nimewanunua, na si hivyo tu, nimewatambua. Kila mahali waendapo kuna ishara ambazo zitaambatana nao na watambua hawa ni wa kwangu. Oh, haujaelewa, haujaelewa. Kila mahali waendapo kuna matukio huwa yanaibuka yanaonyesha hawa ni mbegu ya Kristo, hawa ni wa aina ya Yesu mwenyewe. Kwa hivyo hata wanafunzi katika Antiokia walianza kuitwa watu wa njia hiyo, wa Kristo. Kwa sababu gani? Walionekana ishara za Kristo zinapatana nao, nguvu za Kristo, miujiza ya Kristo, tabia za Kristo, mwenendo wa Kristo. Walipoonekana na mambo hayo wakasema hawa ni wa Kristo, hawa ni wa Kristo. Mambo ya Yesu yamo ndani yao, maisha ya Yesu yamo ndani yao. Wanatambulika pia. Kuna mambo yanaonekana yanawatambua hawa ni watu wa Yesu Kristo Nazareti, hawa ni watu wa Yesu Kristo Nazareti, hawa ni watu wa Bwana, hawa ni watu wa Mwokozi, watu wa mtu yule aliandikwa, hawa hapa. Kumbe tunatambuliwa. Nimeipenda hii. Haleluya. Kuna matendo yanaambatana, kuna mambo yanaambatana, kuna uzuri unaambatana na hawa watu ili waweze kutambuliwa hawa ni watu wa Kristo. Kuna mamlaka na utendaji wake, kuna aina ya maisha ambayo Kristo anawekeza ndani yao, kuna aina ya tabia, kuna aina ya misingi, kuna aina ya mwenendo, kuna aina ya maisha anaweka ndani yao, yanadhihirisha na kutambua kila mahali anapopita, anapoangalia dunia nzima, anawatambua mmoja mmoja baada ya mwingine kwamba hawa ni watu wa kwangu, nimewaandika kwenye kitabu cha uzima, na maisha yao yanadhihirisha kwamba ni watu wa kwangu. Oh Jesus. Haya maneno ni mazuri. Yesu anasema ana watambua pia. Kwa hivyo Yesu kama umempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bila shaka kuna hali ya kumjua. Namba 2, kuna hali ya kumtambua. Kama anavyokujua na kukutambua, na wewe unamjua na kumtambua, huwezi kumfuata mwingine yeyote ambaye sio Kristo. Haleluya. Haleluya. Hata watumishi ambao sio wa Kristo, wasiohubiri Kristo katika kweli, huwezi kuwafuata. Hata manabii wasiohubiri katika Kristo wa kweli, katika Mungu wa kweli, roho yako itakataa. Roho ya Mungu iliyo ndani yako, ufahamu wa Mungu ulio ndani yako, ile hali ya kumjua Mungu iliyo ndani yako itakataa, itasema hapana, mimi siye ndiye ndani ya yule mtu, mimi siye ndiye ndani ya yule mtu. Itagoma, hali itakataa, utasikia moyo umekataa, hakuna amani, hakuna furaha, hakuna kuendelea. Kwa sababu gani? Hapana, huyo sio Kristo, hapana, namjua. Hii inasaidia watu kukwepa mbwa mwitu, kukwepa wahubiri wa uongo, kukwepa mafundisho ya mashetani, kukwepa imani potofu, kukwepa vitu ambavyo sivyo, kwa sababu hiyo roho ya Mungu, ule hali ya kumjua Mungu, kumjua Kristo iliyo ndani yako itasema, natambua Kristo ni nani, natambua roho ya Mungu ni ipi, natambua Mungu ni yupi. Itakwambia. Kwa hivyo kujua ni kupambanua. Haleluya. Kujua ni sawa na kupambanua.
Na ni sawa na kutambua. Wanasema mahali kwamba na Paulo akatambua mtu huyu ana imani ya kuponywa, akamwambia kwa jina la Yesu simama uende. Unaona sasa, alitambua, alijua huyu mtu anavyoendelea ana imani ya kuponywa, lazima ajue. Yes, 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 yes. Na sisi tumepewa hiyo. Haleluya. Na sisi tumekabidhiwa katika eneo hilo kwamba twamjua aliyetuita. Oh, hatubahatishi watu wa Mungu. Twamtambua Yesu aliyekufa msalabani. Hatubahatishi habari hii. Twamwangalia yeye aliyeangikwa. Twajua hata msalaba wake ulivyokuwa. Haleluya. Si kama msalaba wa wezi wale wawili. Msalaba wake ulikuwa aina yake. Yesu hakuvunjwa hata miguu. Alitobolewa ubavuni, damu ikatoka. Aliharibiwa sana. Oh, yes. Mfupa wake haukuvunjwa, kwa sababu dhabihu aina yoyote ikivunjika mfupa sio dhabihu tena, sawa? Kwa hivyo mguu hakuna mfupa wake ulivunjwa wakati wa kusulubiwa kwake. Hata msalaba wake ulikuwa wa aina yake. Waliandika mfalme wa Wayahudi, mfalme wa Wayahudi. Twamjua Yesu. Oh my God. Twamjua. Twamuelewa. Tumwangalia. Amen. Twamjua huyo aliyeangikwa. Na tunamtambua. Tukiwa katikati ya watu tunaweza kutambua Kristo amekuja katikati yetu. Tukiwa katika mkutano ya Injili tunaweza kutambua sasa ameanza kufanya kazi. Twamtambua akiwepo kati yetu. Twamtambua Yesu. Tutambua uwepo wa Kristo. Tutambua uwepo wa nguvu zake. Tutambua uwepo wa mamlaka na utisho wake wakati wowote ule. Kwa nini? Na yeye anafanya nini? Anatutambua. Amen. Naye anatutambua vizuri sana mtumishi wa Mungu. Anatutambua. Achana na watu. Wasikutambue, wasikujue. Baki hapa. Akujue Yesu, akutambue. Alafu umjue, umtambue. Ushie hapo. Haleluya. Watu wanaweza kukusifu lakini wanakusifu kwenda kaburini. Sawa? Kama ilivyo kawaida mtu akifa, watu hawezi kusema alikuwa kaidi au alikuwa mwizi. Hujasikia hicho kitu. Walisema alikuwa mtoto mzuri na alikuwa anaibia watu sana. Unakuta alikuwa mchawi, lakini akifa hakuna siku mtu anasema tunamzika mchawi wetu. Watasema hakika alikuwa mtu wetu, alikuwa dhehebu letu, alikuwa kanisa letu, alikuwa sijui nani. Hakuna siku wanasema. Oh, ni kwa nini? Watu wanadamu na kutambua kwao. Watu wanadamu, cha kwanza Yesu akutambue, akujue, wewe umtambue na umjue. Ishie hapo kwanza. Ni kwa sababu anasema mstari wa 15, even as truly as the Father knows me, kama Baba anijuavyo, and I also know the Father, nami namjua nani? Baba. And I'm giving my very own life, nami natoa maisha yake, and lay it down on behalf of the sheep. Kumbe hali ya kutoa maisha, sawa, kwa ajili ya kondoo, uzima na kuweka chini kwa sababu ya kondoo, ilitokana na namna ya Yesu kumjua Baba. Ile nafsi ya mwana ilivyomjua nani? Baba. Anasema kwa kuwa najua, nami natoa nini? Maisha yangu, nami natoa uzima wangu. Haleluya. Nami natoa maisha yangu, natoa uzima wangu, natoa maisha yangu, natoa uzima wangu. Kwa nini natoa maisha yangu na uzima wangu?
Anasema namjua Baba kama nimjuavyo Baba. Kama nimjuavyo Baba. Sasa natoa. Sasa kumbe haiwezekani watu kujitoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu isipokuwa wana kiwango cha kumjua Baba. Umeona sasa? Haleluya. Sikiza vizuri. Haiwezekani kumbe watu kujitoa au kutoa, sio kujitoa, nataka niseme giving, kutoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya injili ya Kristo, isipokuwa wanamjua. Amen. Isipokuwa wanamjua huyo Mungu, isipokuwa wanamjua Baba, isipokuwa wanamjua Kristo, ndipo wanaweza wakatoa. Naona sasa? Ndio maana injili ya mafanikio na fedha inaharibu kanisa sana. Sawa? Inawakuza watu ambao wanatarajia tu kwamba watafanya vitu kwa Mungu wapate, sawa? Au unakuta watu wanaambiwa wafanye vitu kwa Mungu wasiyemjua. Inakuwa ni shida sana. Lakini injili ya msalaba inawafanya watu wamjue Baba na wamjue Kristo, wamjue Roho Mtakatifu. Wakishamjua wanaweza kutoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana aliponye kanisa lake. Haleluya. Bwana alitakase kanisa lake, kwa sababu hii ni hatari. Si ndio? Hii ni hatari kubwa. Kama kanisa litakuwa halimjui, litaweza kutoa kwa ajili ya ufalme? Litaweza kujikabidhi? Litaweza kutoa mali kwa sababu ya Bwana? Litaweza? Haiwezekani. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kiwango cha mtu kumjua Mungu, kumjua Baba, kumjua Kristo ndicho kinasababisha mtu huyu atoe kwa ajili ya ufalme, atoe kwa ajili ya Injili, atoe kwa ajili ya Kristo. Hivi hivi haiwezekani. Yesu anasema sababu ya mimi kutoa uhai na uzima ni kwa sababu namjua Baba. Yaani alijua atatoa uhai wake, lakini nisikilize vizuri, hapotezi. Si ndio? Anamjua nani? Baba. Kwa hivyo hapotezi, hatupi kwenye shimo la sahau, anatoa mahali palipo pema. Si ndio? Anatoa mahali pazuri, anatoa kwa sababu njema. Na kwa sababu hiyo anasema nami natoa uzima wangu kwa sababu ya hao kondoo. Nataka niishie hapo. Nieleze wazi kwamba tunahitaji kuona kazi ya Mungu ikifanyika. Haleluya. Tunahitaji kuona watu wakifunguliwa. Tunahitaji kuona watu wakitakaswa na kuokolewa. Tunahitaji kuona mataifa yakijia mwanga ya Kristo. Lakini mambo haya yatafanyika tu, yatakuwa dhahiri na wazi, yatakuwa hakika. Sawa? Kwa sababu gani? Yatakuwa dhahiri kutokana na namna tulivyomjua Mungu. Tuendelee kukaa na Bwana. Tuendelee kukaa mahali patakatifu. Tuendelee kumtafuta Mungu kwa viwango na viwango. Tuendelee kudumisha mahusiano yetu ya kina na Kristo Yesu. Tuendelee kudumisha mahusiano yetu na Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Tuendelee kukaa na Bwana. Tuendelee kumwangalia yeye aliye chanzo cha uhai wetu. Tuendelee kukaa msalabani, magotini pa Kristo. Tusitoke mahali patakatifu. Tusiondoke mahali patakatifu. Tusiache madhabahu ya mbingu. Tusiache madhabahu patakatifu. Tusiache kukaa patakatifu pa Bwana. Tusitoke magotini. Tusiondoke katika uwepo na nguvu za Mungu. Tusiondoke. Tusiondoke katika Himaya ya ufalme wa Mungu. Tusiondoke katika wingu la utukufu wake, tusiondoke katika nguvu zake, tusiondoke katika uwepo wa Mungu mwenyewe, tusiondoke katika ushirika na Kristo. Tudumishe ushirika wa kina, mahusiano ya kina na Kristo, na Mungu aweze fanya mbingu na nchi. Tudumishe mahusiano na Roho Mtakatifu, kwa sababu katika eneo hilo ndipo tutaweza kutoa sana kwa ajili ya ufalme. Tutaweza kutoa muda wetu, wakati wetu, rasilimali, bidii zetu nyingi kwa ajili ya kutafuta watu waokolewe. Tutafanya sana kutokana na kumjua Baba, kumjua yeye aliyeangikwa. Haiwezekani watu wakajitoa kwa ajili ya ufalme huu isipokuwa ni kiwango walichojitoa kwake na wanavyomjua huyo Mungu. Ni huzuni sana kuwahubiri watu kwa fedha na mali, watu wasio na Mungu. Haleluya. Ili kazi ya Mungu ifanyike. Ni huzuni sana, ni hatari sana kuambia watu wasio na fedha, watu wasio na Mungu, wasiomjua Kristo, wasiokuwa na ushirika na Bwana, kwamba watoe fedha, watoe mali zao ili Mungu ahubiriwe. Mungu yupi atahubiriwa kwa fedha ambazo wanazitoa kwa wasiyemjua? Hata Paulo alipita Athena, akakuta kuna madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Akawaambia, tangu siku ya leo nitawafundisheni huyu Mungu asiyejulikana. Akahubiri habari za Kristo Yesu. Anasema mji ukatikisika na kugeuka, watu wakaiamini Injili na watu wakagawanyika katikati wanaoamini wasioamini, na mji ukawa taharuki kwa sababu ya Injili ya Paulo. Akawahubiri Yesu ambaye walikuwa hawamjui. Haleluya. Na inaonekana katika desturi ya Injili, watu walipomjua Mungu ndipo walipoiendesha Injili. Wasipomjua Injili haiwezi kuendeshwa na haiwezekani. Kwa sababu gani? Ile hali ya kumjua ndio inawapa wepesi kuifanya kazi ya ufalme wa Mungu. Inasikitisha sana ikiwa tutahubiri watu watoe fedha, mali, wakati watu hawana Mungu wa kweli. Yatupasa kuwahubiri Mungu wa kweli. Tuwafundishe huyu Baba, tuwafundishe huyu Kristo, tuwafundishe huyu Roho Mtakatifu, tuwafundishe namna ya kukaa na Mungu, mahusiano yao na Mungu ni ya muhimu sana. Mahusiano ya kanisa na Mungu ni muhimu sana. Mahusiano ya watumishi na Mungu wao ni muhimu sana. Mahusiano ya kanisa na Mungu ni muhimu sana. Mahusiano ya kina kati ya watu na Mungu wao ni muhimu sana katika kuiendesha injili hiyo. Watu wanaweza kufanya bidii nyingi isiyokuwa na matokeo, juhudi nyingi ambazo hazina matokeo, kwa sababu kuna kosa la ushirika kati yao na Mungu. Haleluya. Kuna kosa la ushirika kati yao na Mungu. Kuna ile hitilafu iliyopo kati ya watu hawa na Mungu wao. Ndio maana manabii wa zamani walitumwa wakasema, nenda uwaambie watu mrudie Mungu wao. Kwa nini hata leo nasema watu warudie Mungu wao? Kwa sababu pasipo watu kutubu na kurejea na kukaa na Kristo, hakuna namna ambavyo injili itaweza kuendelea. Watu wasipogeuka na kukaa na Kristo, wakamjua Mungu wa kweli, wakapokea wokovu wa kweli, wakawa na mahusiano ya kweli na Roho Mtakatifu, watu wasipomjua Mungu itakuwa ni vigumu sana kuiendesha injili hiyo, kwa sababu kinachofanya waendeshe injili na wakaweza kuisupport na kuifanya iendelee mbele ni ile hali ya wao kumjua huyo Mungu. Taendelea kusema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni injili ambayo Yesu aliianzisha na ina nguvu kuliko injili iwayo yote, na ndiyo injili pekee, kwa sababu inafanya watu wawe na mahusiano na Mungu, na wakishakuwa na mahusiano na Kristo na Mungu wa mbingu na nchi, wanaweza wakaiendesha kazi ya ufalme na ikaenda. Tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maneno haya yatufikie tulio mbali na karibu. Ni nyakati za kumjua Mungu, ni nyakati za kuwa na mahusiano na Kristo.
Ni nyakati, watu wa Mungu, za kuokoka. Ni nyakati za